Wakati mwingine maishani mambo huwa shwari, lakini kukosa huwa si kosa, bali kosa kuu ni kukosa, kwani haitaeleweka umekosa kwa sababu imekosekana. Lakini Mungu apokee shukrani zote, kwani yeye ni mpaji wa vyote. Hata kama Mama Pato ametoka Tanzania moshi na hupika jikoni kwa moshi, lakini hakumwambia kuvuta ati kuvuta ni kukula moshi. Hiyo yote ni kwa sababu ya peer pressure na ilimaliza. Ilimaliza kwa sababu alisema bangi itamweka juu, ili hali waliokufa ndio huenda juu. Nilimuona Shiko akivuta glue na hakuna kitu alichoshikanisha kwa mtihani, juu mtihani kwake ilikuwa mtihani na kumsababishia kuanguka. Kuanguka si hoja, hoja ni jinsi utakavyosimama tena. Isikusukume huko, waweza kuzuia. Akiwa miaka 18, gredi ni ya 8, na changamoto ambazo ni moto kwake kuzitatua zinahitaji manoti kadhalika, ndiposa ajihikimu. Si visodo, si bombo, si pesa ndogo ndogo za matumizi. Ikamfanya Karo kutumika na mtu asiye na utu, na haikosi kutu ilikuwa akilini mwake juu si kawaida. Karo alijiona amekuwa juu kifua kilikuwa kimekuwa, na rangi yake ya elfu ikamwongezea bonga points kiburi, labda kugusia kwa uchache. Sikuua, sikuacha mtoto, sikujiua, sikuacha shule, sikuenda kuoleka. Isikusukume huko, waweza kuzuia. Pato, ni heri ubadilike sasa kabla ulimwengu kuzike katika kaburi la sahau. Ukila mahindi huongeza wanga na si wanga, samaki protini. Swali ni ukitumia bangi na mogokani, nini unaongeza mwilini kama si magonjwa na ukosefu wa usingizi? Isikusukume huko, waweza kuzuia. Kukosa si kosa, lakini mikosi yafaa ufahamu vyema jinsi ya kujitoa kwenye kosa. Kama kitabu kitakatifu Isaya 1:18, njoo tukae tusemezane. Usikate ushauri wa kijinga. Karo, haifai uache skuli moto alafu ukapigwe na baridi ya kulia mtoto. Ukipewa lifti na mtu wa bodaboda alafu ajaribu kukushika, mwambie usivuke hii boda. Lifti haimaanishi nguo yangu huilipi. Wewe si career woman na hutakalia hapa woman. Isikusukume huko, waweza kuzuia. Ni mimi wenu Patroba Pato Films. Usisahau kusubscribe channel yangu ya Patroba Films na subscribe hapo chini, gusa hicho kialama cha kengele na nitashukuru sana. Asanteni, bye.